Piga vumbi la Kongo, piga kilemba.
Wewe kijiwe. Unaikaenda wapi tena? Mwana nikafisha morali. Ah! Yaani hapo mwanangu ndo nilikuwa najiuliza hapa, yani nikuta kama morali yangu imeshuka. Vipi mwanangu? Ah! Aisee. Yaani hapa morali yote ilikuwa imenishuka hapa mwanangu. Ah, fadhali sasa mimi kuna mechi nimeipata hapa, au sio? Sasa nikiangalia wewe ndo midfielder wangu hapa. Oh, chezesha mechi mimi striker nifunge mwanangu, nipige bao.
Kwa hiyo imaa yangu ndo umefanya uwanja wa mechi au vipi? Na kuheshimu wewe. Kwani si tulikubaliana kuwa Zuena ndo mtu wa mwisho na ndo mgeni wa mwisho kuingia katika chumba changu? Eh? Sasa leo inakuwaje asubuhi asubuhi kuja kusumbuana, mtu unakuta umeamka na mambo yako kibao, eh? Na kazi kibao za kufanya ikiwemo usafi wa vyaro vyangu. Unakuja unataka nini tena sasa asubuhi? Ni nje ya makubaliano yetu babu. Jikatae basi.
Mwanangu. Ah, kijo usifanye hivyo mwanangu kwanza eh.
Jikatae.
Mbona sasa unataka kunifanyia vitu kama hivyo? Kijiwe, sikiliza basi, si unajua si wana au sio? Sasa ukileta mazungumzo kama hayo mwanangu unazingua. Wewe cha msingi hapa fanya mambo, chezesha na nini ndonga nini. Mimi kuna mtoto fulani hivi Zaria, anaitwa Zaria, nikanisumbua sana, yani kanisumbua ile ile mbaya. Kwa sasa leo mimi ameingia kwenye 18 zangu. Sasa hapa nikiangalia hapa mchezeshaji wangu nani? Mimi nikajua ni Kijo tu mwanangu, hamna mtu mwingine wala nini. Akasema nije hapa mwanangu ni bless ghetto nini, nimtwangie simu aje hapa tufanye upalianda nini, nitembeze ndonga mimi nisepe. Mwanangu. Sasa hapo mwanangu sikiliza. Zuia kwanza hii bukubee. Shika basi mwanangu. Sio. Yaani kunjua roho mwanangu.
Zoe.
Sawa, sizoei mwanangu.
Oa, zingatia usafi wewe.
Ah, kuhusu hilo mwanangu wala usiwe na shida yani mwanangu.
Karibu kwenye uwanja wa vita, uwanja wa mapambano. Naona hatimaye leo hayawi hayawi yamekuwa. Basi. Unajua huu ndo wakati wetu wa kufurahia penzi letu. Na huu ndo wakati wa kula kuku kwa mrija mimi na wewe. Wenyewe wanasema mpaka bata naona wivu. Unajua nimekuhangaikia sana sana. Alafu wewe mwenyewe naona ulikuwa unisumbua. Ila leo umeshindwa hata uniongopee vipi yani.
Ligeto lenyewe.
Sikiliza, mimi najua hata mimi mwenyewe si mazingira ya hapa, lakini nikuahidi kitu kimoja. Kwa leo acha mechi tucheze hapa kwa uhuru. Muda si mrefu tunahamia kwa Mkapa kwenyewe. Kwa Mkapa stadium hapo. Sasa ni ngoja kwanza nifike hapo toilet kidogo nini. Sio? Wait hapo. Ah, toto wewe, yani wewe ulivyonisumbua sikutarajia.
Piga kilemba, piga vumbi la Kongo.
Ndo shajilaza. Oi. Amka basi. Sharu. Zaria. Basi huyu bana na huyu masiara. Zaria. Zaria. Usingizi mpaka sasa. Wewe Zaria. Afu bana unajua utani utani mimi sipendi ujue. Afu tuko kwenye maeneo ya watu na nileteaje utani wa hivyo bwana Zaria bwana na wewe bwana Zaria. Zaria. Nimerudi basi. Wewe. Mama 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 mama, msala tena huo. Na mkute msalamu mwenye geto atajua mwenye. Msala huo.
Wewe. Wewe. Zaria. Zaria. Wewe. Ah, kwani kuna nini? Wewe. Wewe. Ah, amekufa. Zaria. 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 Zaria.
Kijiwe. Unafanya nini hapa?
Hamna.
Hamna nini?
Yaani nakuona na mwanamke tena ndani kwako, afu unaniambia hamna. Natoka nimeingia naona tukalala. Ana maana gani?
Yaani sijui nikueleze nini. Mwenyewe sijui kinachoendelea mpenzi wangu.
Unasemaje? Eti sijui kinachoendelea mpenzi wangu. Hivi unafikiri unaweza ukanieleza nini nikakuelewa kuhusiana na huyo mara yako?
Usiseme hivyo Naima. Yaani ninapokuambia mimi sijui kinachoendelea, sijui kweli. Yaani mimi nimetoka zangu katika mitikasi yangu. Mimi nafika ndani ninakuta maiti hapa.
Maiti? Kijiwe umeua. Umeua eh? Sasa subiri.
Naima, Naima. Naima. Wapi?
Huo ndo mshahara wa dhambi zako na umalaya na uone umekufikisha ulipo.
Naima!